Ninatamani sana ujue sasa katika sehemu hii ya tatu ufahamu jinsi gani sasa umeshapata matatizo haya, unaenda wapi na unafanya nini. Kwa sasa Tanzania na ulimwengu mzima tuna vipimo ambavyo vinapatikana mahospitalini kwa ajili ya homa ya ini. Inabidi uende ukapimwe uweze kujulikana kama una homa ya ini au hauna. Lakini katika homa ya ini B kama hauna unapata chanjo, na kama unayo basi unaanza matibabu. Matibabu haya yanapatikana kwenye hospitali. Kwa sasa hivi Tanzania tunapata kwenye hospitali za rufaa, lakini pia hata za kanda za rufaa kuna zipo, kwa unapata matibabu, kamuone daktari wa homa ya ini, lakini pia unaweza ukamwona daktari yoyote ambaye anahusika na huduma hii katika kitengo husika. Sasa basi utapewa dawa kama una ugonjwa, utapewa dawa. Ukipewa dawa, hizi dawa ni za maisha. Kwa upande wa homa ya ini B, hizi dawa ni za maisha, na dawa nyingi utaona zinafanana na zile za ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, kwa sasa hivi tunatumia dawa inaitwa Tenofovir. Utakapopewa hii dawa huruhusiwi kuiacha. Kuna vigezo vitakufanya wewe uanzishiwe dawa, na sio kila mgonjwa anapewa dawa, lakini kuna vigezo vitakufanya upewe dawa. Kwa hiyo kuna kupima ufanyaji kazi wa ini, lakini pia utapiga ultrasound, lakini pia watakuangalia wingi wa virusi. Lazima, ni muhimu sana kuvijua hivi. Kwa hiyo ukijulikana kwamba sasa wewe umeweza kuingia katika vigezo, utaanzishiwa dawa. Naomba nirudie, sio kila mwenye homa ya ini anatibiwa. Kuna wengine bado wana virusi viko chini sana, hawastahili kupewa dawa mpaka muda utakapofika na wakati ambao tayari vipimo vinaonyeshwa lazima aanze dawa. Na dawa zake za homa ya ini B ni ya muda mrefu, ni wa maisha yote. Lakini kwa mtu ambaye ana homa ya ini B, C, huyu mwenye C dawa zipo kwa sasa hivi na unazipata kwenye hospitali za mikoa, lakini pia kwenye hospitali za kanda za rufaa. Sasa unapopata hizi dawa, hizi dawa ni unatumia kwa kipindi kadhaa, na hii kwa wiki inaenda mpaka wiki 24. Sasa kuna bidi na upime vile vile ufanyaji kazi wa ini, upige ultrasound, lakini pima, upime wingi wa virusi hivi. Kwa unapoambiwa na mtaalamu kwamba kapime, muda mwingine unaomba hata kuchangia, tunaomba uende ukapime ili uweze kupewa dawa. Kwa sababu hii si ukipewa dawa vinaisha. Utatakiwa tena urudi upime uone kama vimeisha, lakini hivi virusi vya aina C huwa vinaisha. Vinafika mwisho kabisa vinaisha, na daktari anakuambia sasa umepona, nenda ukajikinge. Lakini C havina chanjo. Tofauti yake B ina chanjo, tiba yake ya muda mrefu. Lakini C haina chanjo, lakini tiba yake ni ya wiki mpaka wiki 24 unaweza ukatumia hizo dawa. Dawa hizi ni nyingi na dawa hizi kweli zina bei. Unakapoambiwa ununue, kwa kweli ni gharama kubwa, lakini kwa sababu sasa hivi serikali imeleta, basi nilikuwa naomba sana kila mwananchi, kama unapimwa na unaambiwa utumie dawa, tumia ipasavyo, kwa sababu usipotumia ipasavyo, sasa hivi kuna kitu kinaitwa resistance, drug resistance. Drug resistance ni usugu wa hivi vidudu kwa dawa, yani havisikii dawa. Kwa hiyo unavyotumia dawa kwa kuachaacha, unakunywa dawa unaacha, inatengeneza usugu ambao baadaye hakuna dawa nyingine itakayoweza kufanya kazi na kukutibu wewe na jamii nyingine yote inayokuzunguka. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnaposikia kitu kinaitwa UVIDA, UVIDA ni ule usugu wa dawa, usugu wa vidudu kwenye dawa. Kwa ni kitu cha halisia kabisa na kipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu ambaye anasikiliza, utakapopewa dawa antibiotics au dawa za virusi, tunaomba uzitumie ipasavyo kama ilivyoandikwa na daktari na kadri unavyoshauriwa na daktari. Unapopatwa pia na tatizo hili, usijinyanyapae, kwa sababu tumeona wagonjwa wengi anakuja anaogopa watu wasimuone. Ni ugonjwa mwingine kama ugonjwa mwingine wa kawaida tu wa pressure na vitu vingine vya sukari, ni sehemu ya magonjwa. Kwa hiyo tusinyanyapae jamii. Unapokuwa na homa ya ini, unapogundua mtu ana homa ya ini, mpe sapoti aweze kujiona na yeye ni binadamu na anahitaji kutibiwa kama mgonjwa wa presha au wa sukari. Na sisi wale ambao watagundulika wana huu ugonjwa tusijinyanyapaze.
Wengi wanajinyanyapaza, baadaye wanapata msongo wa mawazo, mwingine anawaza kufikiria hata kujiua. Tunawaomba sana, huu ugonjwa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, nilikuwa naomba sana tusiwanyanyapae wagonjwa wa homa ya ini, tusiwanyanyapae wagonjwa wa HIV, tusiwanyanyapae wagonjwa wenye saratani aina yoyote, kwa sababu ugonjwa huu huwezi kujua wewe utakupata siku gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana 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 tuhimizane, tukapime, twende kwa wingi tarehe 28 tukapime maeneo tofauti tofauti, tuweze kuitikia wito wa duniani wa WHO na ambayo wenyewe wanatuambia kwamba tarehe 28 ni siku ya kuweza, ni kilele cha kuhitimisha upimaji wa homa ya ini B na C. Asante.